Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makan mushahidina wa tabiina alkiram, karibu sana katika dimba la Amani hapa Zanzibar. Ni Simba Sports Club dhidi ya Selem View kutoka kule visiwani Pemba, live kutoka uwanja wa Amani Stadium hapa Zanzibar. Mara tatu wa michuano ya Mapinduzi ama wana fainali wa michuano hii ya Mapinduzi. Nini ambacho kitatokea kwa dakika hizi 90 za mchezo wa leo ni jambo la kusubiri. Nafasi nzuri kabisa vijana wa Selem View, nafasi ya 14 wakiwa na alama zao 10 tu. Haya, maamuzi wakati katika mchezo Mohamed Simba akisaidiwa na maamuzi msaidizi Ali Ramadhani Kibo, huku maamuzi msaidizi nambari 2 Idi Khamis na fourth official Yusuf Isa. Kikosi cha Simba, Beno Kakolanya kama kawaida, Gadiel Michael, Jimison Mwanuke, lakini John Rafael Boko akirejea, Pape Ousmane Sakho katika moto ule ule bila shaka anakwenda na mfumo wa 3-3-4. Karafuu anarukia tu vizuri kweli kweli. Selem View chini ya kocha Ali Omar Abdallah 4-4-2 wanakwenda kucheza. Jafari Dabas ambaye alikuwa mchezaji bora mchezo uliopita, Mbaruk Suleiman yuko vile vile na kijana Masud Said Masud poteza maisha katika boti kule visiwani Pemba. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Selem View kutoka kule Pemba katika dimba la Amani hapa Zanzibar, Mapinduzi Cup 2022. Tusubiri tuone mchezo wa kundi C, ikiwa ni mchezo wa pili kwa Selem View, lakini mchezo wa kwanza kwa Simba. Jaribu kupambana kweli kweli kule Hassan. Oh, anawachekecha kwa Hassan Dilunga, anakwenda kucheza mpira ule. Mwamuzi anasema ni foul nje ya 18. Alikuwa anakwenda kuwachekecha kule Hassan Dilunga. Kijana huyu Mzee Hairi Mohamed kaona hapana, hawezi kwenda namna hiyo Hassan Dilunga HD. Bila shaka nani anakwenda kupiga wewe? Pape Ousmane Sakho. Rally Bwalya anakwenda kucheza mpira ule pale, kamata goalkeeper. Bado nao. Weka mpira moja mrefu huku ndani. Kwenda kucheza kule goalkeeper anauacha. Goal kick. Weka mpira moja ndani, wanakwenda kucheza mpira ule pale unapita. Wamecheza kabumbu moja maridadi sana vijana wa Selem View. Ule kujiamini kunaanza kwa vijana hawa. Walikwenda kupiga pasi wakasogea katika zoni ya wekundu wa Msimbazi, lakini mpira wa mwisho umekwenda nje. Off target. Pascal Seiji Wawa. Rally Bwalya. Shausete mpira pale mzuri kweli kweli, Muzame Yasin Said Silemba kwa John Rafael Boko. Kwenda kucheza mpira pale, nafasi. Unapoteza nafasi ile Simba. Dilunga kwenda kupiga Rally Bwalya anapotea. Piga shoti ya bali, mpira unakwenda nje. Haya, anapoteza umiliki sasa. Hassan Dilunga kwa John Rafael Boko. Boko anajaribu kucheza kule lakini akataliwa. Son Mwanuke, pasi nzuri kweli kweli kwa Hassan Dilunga. Dilunga kia anajaribu kusogea one against one. Hassan Dilunga jaribu kupita Soina Bala Hamad, nzuri kweli kweli. Pape Ousmane Sakho anapoteza Simba. Wakati safari ya matumaini kwa Simba ikijengwa na Hassan Dilunga ikaishia alipo Pape Ousmane Sakho. Kuja hapa Unguja, jaribu kucheza sasa, anaondoka Hassan Dilunga. Dilunga angacheza na anapoteza mpira. Dilunga fanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku mpira ule unakwenda kwenye miguu ya Omar Hatib Hamad. Kanot Gadiel Michael weka tena cross ndani, John Rafael Boko wanaweka kambani Simba. Pape Ousmane Sakho anaambia zileteni karafuu tuzitwange hapa. Pape Ousmane Sakho, zileteni tu. Anawatanguliza Simba, anawatanguliza Simba akiwa anawaambia wenzake namna gani, shangilieni tu, nipo hapa. Kijana kutoka Senegal, Pape Ousmane Sakho. Mashabiki wa Simba tena katika jukwaa la Urusi, raha mustarehe kwao. Pasi zilianza namna hiyo, Serge Pascal Wawa kwa Sadio Kanouté, akaiweka ile kwa Gadiel Michael. John Rafael Boko Papa alipotea, akaenda kuweka kabani Pape Ousmane Sakho. Alipotea mzee mzima John Rafael Boko, lakini Pape Ousmane Sakho kijana bado damu inachemka, akasema hapana, naenda kusawazisha makosa, akauweka pira ndani ya kamba moja. Weka pira sasa mrefu huku unachezwa kule na hey! Hey. Hey.
Pape Ousmane Sakho anaondoka nayo. Pape Ousmane Sakho kwenda kwa chini, ni foul. Pape Ousmane Sakho alikuwa anakwenda kuhesabu vijana wa Selem View. Safari ilikuwa anaanzisha nayo ni hiyo, akaenda kwa chini. Sasa tujui kilichompata Mbaruku Ali Suleiman. Oh, atakuwa ameangukia vibaya mkono ule wa kulia bila shaka. Harub Diwani Bakari anakwenda nje.
Wanafanya mabadiliko, anatoka Masud Saidi Masud jezi namba 11 pamoja na Harun Diwani Bakari jezi namba 14, na nafasi zao zinachukuliwa.
Na Masud Said Masud, Kasim Omar unapigwa pira moja na Rally Bwalya anagonga kichwa. Mwamuzi anasema kisha otea Simba. Tayari mwamuzi msaidizi nambari 1 anaambia pana side. Naam, hiyo hapo iko sawa sawa. Alienda kugonga kichwa Sadio Kanouté. Mpira unapoja toka ule, ngoja kucheza tena Simba huko. Sadio Kanouté anajaribu kuondoka tena. Haya, kisha kwa mtu chini, nafasi tena kwa Simba. Anaambia ukisha otea Hassan Dilunga. Walikwisha otea Simba. Yuko kwenye kazi yake mwamuzi msaidizi nambari 1. Wakati pasi inatolewa na Sadio Kanouté. Oh. Pape Sakho, oh. Pape Ousmane Sakho anaweka pasi maridadi, anakwenda kucheza Simba. Boko kwenda kucheza kule, mlinda mlango anautoa nje. Kama unamjua yule mjanja wa porini Digi Digi anaitwa, ndivyo ambavyo anafanya Pape Ousmane Sakho. Tazama, alikwenda kupiga zile baskeli, akatoa pasi ile kwa John Rafael Boko, lakini ustadi mkubwa kwa kweli wa Yusuf Abdul Ali, goalkeeper wa Selem View.
Ameonyesha dakika 2 za nyongeza.
Hiyo hapo ana kazi kweli kweli leo nahodha Swen Abdul Hamad
Tunaendelea kutambua
amekuwa muhimili mkubwa katika safu ya ulinzi.
pale
Ni Larry Bwalya.
wadhamini wa michuano ya Mapinduzi Cup 2022.
Kona fupi umeanza Sakho, weka maji ndani huku Boko kwenda kucheza kule, anaondosha vijana hawa. Ah. Naam. Filimbi ya mwamuzi wakati Mohamed Simba inaashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Dakika 45
Mwamuzi akianzisha kipindi cha pili. Mchezo huu wa kundi C kati ya Simba Sports Club dhidi ya Selem View katika uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Ile kwa kati ya Michael, weka maji ndani huku unapita mpira ule, hakuna mchezaji wote wa Simba kwenda kucheza kule Mzeheri Mohamed. Oh, John Rafael Boko kamata mlinda mlango Yusuf Abdul Ali. Oh. Alikwenda kupiga mpira ule pale John Rafael Boko. Wako wapi vijana wa Selem View? Hawa hapo. Haya tena wanajaribu kucheza Simba. Amewekwa chini Hassan Dilunga anaambia nyanyuka, hiyo ni fair challenge. Mpira mnao nyinyi Simba. Rally Bwalya! Lekeda Ed Halawadi Rally Bwalya الهدف الثاني في المباراة اليوم. Tazama, aliachia bakora moja kali sana Rally Bwalya, akaenda kumtesa mlinda mlango Yusuf Abdul Ali. Ah, namna gani alikwenda akasafiri kijana huyu Yusuf Abdul Ali, ukaenda kuwekwa mpira ule pale ndani ya kamba, akiwa anakwenda nje kijana Abdulrahman Rashid Mapande
Selem View wanafanya mabadiliko, anatoka Abdurahman Rashid Mapande pamoja na Dickson Kifaru Junior jezi namba 10, nafasi zao zinachukuliwa
kwenda nje. Jackson Donde ndio anaingia. Jackson Mohamed Vai akiingia na nafasi ya Dickson Kifaa. Mabadiliko Yusuf Muhilu akiwa anakwenda kuingia kwa upande wa Simba. Chris Kope Mushimba Mugalu, mchezaji wa tatu wa Simba Sheikh Mukoro.
Simba wanafanya mabadiliko, anatoka Hassan Dilunga HD jezi namba 24, jezi namba 27, Chris Moshiba Mugalu jezi namba 7 pamoja na Sheikh.
Takwambia tu ni nani Sheikh Mukoro akiwa anakwenda nje. Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho, lakini Al Masri pia Egypt ama Misri.
Unaweka mpira ndani sasa kwa siri John Raphael Bocco papa, mpira unatolewa nje, kona. Kona. Abdulrahman Baruk Suleiman. Haya, Chris Kope Mushiba, mpira anakwenda kutoa nje Mugalu. Chris Kope alikwenda kupiga mpira ule. Chris Mugalu, mchezaji kutoka Sudan ambaye ametokea CS Constantine ya Algeria, amerejea tena. Erasto Edward Nyoni, Henok Inonga, mchezaji wa Simba wako Tadeo Luanga yuko pale, Kibu Dennis, Bernard Morrison naye yuko pale. Wako wakina Mohamed Hussein Zimbwe, Shomari Kapombe, Shisal Manula, wenyewe wako juu wakiwa wanaangalia kabumbu tu. Mukoro, oh, jaribu kuwatambuka Mukoro!
Wakatibu wa Baraza la Michezo,
Magician Sheikh Mukoro, tazama pale pale alipopiga Rally Bwalya, naye alikwenda kupiga pale pale,
uwepo wa mkurugenzi wa michezo Yusuf Omar Singo,
yuko vyema
mwenyekiti wa kamati ya mashindano
kwenda kuchukua nafasi ya Jimison Mwanuke ambaye leo mwalimu amemchezesha pembeni upande wa kulia akiwa kama mlinzi.
kutokea Tanzania Bara kule Shirikisho la Soka Tanzania TFF,
Zile ndio papatu papatu zile za dakika zote hizi. Pape Ousmane Sakho alikwenda kuandaa, lakini hii aliweka chini akasema hapana, nakomaa tu, ngoma lazima nichukue hii. Pape Ousmane Sakho hapo akapiga zile baskeli zikakubali. Pasi yake ya mwisho kwa bahati mbaya ikawa ni na kasi mno, akashindwa kuiwahi Hassan Dilunga. Ngoma ipo tena kwa Shiboub,
na amesahau miwani yake, anaomba kufika chumba cha matangazo
anaambia niachie ngoma hiyo, kashaiweka pembeni,
kwa ajili ya kuichukua.
anajaribu kucheza sasa kule Sheikh Mukoro.
Kwa wageni ambao walikuwa
Oh, anapoteza nafasi Simba, poteza nafasi ile Yusuf Mhilu, miongoni mwa pasi nzuri kweli kweli ile cross ya chini chini, poteza pira pale Hamis kwa Yusuf Mhilu.
hapa chini ili kuonekana mwananchi yoyote katika kiwanja.
Haya, nzuri sana hiyo Chris Kope, John Bocco kauacha nyuma, Bocco kamata goalkeeper Yusuf Abdu Ali
Tunaomba security officer tafadhali, Abdallah Manyama, ulisimamie ili kuhakikisha waandishi hawaingii katika pitch mpaka pale ambapo watamaliza press ya makocha kwenye ukumbi wa mikutano.
ameuficha kabisa mlinda mlango Yusuf Abdu Ali. Bocco ameshindwa kuweka mpira kambani. John Raphael Bocco alikuwa anamwangalia tu goalkeeper Yusuf Abdu Ali. Filimbi ya mwamuzi Mohamed Simba zinamaliza pambano hili, mchezo wa kundi C, Simba Sports Club dhidi ya Selem View, michuano Mapinduzi ya Zanzibar.
Dakika 90 za mchezo namba 6 Selem View na Simba Sports Club zimemalizika.
Simba wakichukua alama zote tatu na mabao mawili, huku vijana wa Selem View katika mchezo wa pili
Simba akiondoka na ushindi wa goli 2-0. Magoli yalifungwa na Pape Sakho dakika 25 na Rally Bwalya dakika ya 53.
wakipoteza mchezo huu, lakini wakiwa na kumbukumbu mchezo wa kwanza kupata alama moja. Wamepambana na wamekomaa vya kutosha kweli kweli. Takwimu kwa dakika 90, mashuti ambayo amelenga lango ni 6 kwa Simba. Selem View hajapiga shuti hata moja. Hey. Shot off target ambayo kulenga lango ni 8 kwa Simba. Selem View ukipiga mara 4, kona ni 5 kwa Simba, 1 Selem View follow akicheza mara 12. Simba mara 8 akicheza Selem View offside ni mara 8 kwa Simba. Selem View hakuna yellow card, hakuna kadi nyekundu, hakuna. Umiliki wa kabumbu ni 70% kwa Simba, 30% kwa upande wa Selem View, vijana kutoka kule Wete Pemba. Hizo ndio takwimu za dakika 90. Full time Simba wakiwa na mabao mawili, Selem View hawajapata kitu.